Mimi nataka niimbe mbele zako. Ninashuka chini, ninashuka chini sana.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuheshimiwa, utukufu na heshima na wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe.
Ninajua kabisa Mungu utakuwa pamoja naye mtumishi wako na kanisa lote. Mungu utaonekana, Roho Mtakatifu atasema na kila mmoja. Pokea sifa na utukufu na heshima yote, naacha mikononi mwako Mungu wetu mwaminifu, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninaomba na kushukuru.
Wa kupewa utukufu,
Ninamshukuru Mungu tena kwa mara nyingine nimesimama mbele yenu. Nilisimama mara ya mwisho ilikuwa mwezi wa pili mwaka huu, na baadaye nikawa na changamoto ya kiafya, nikaendelea na matibabu, na mwisho wa siku Mungu ameniponya, niko mzima, naendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji aliponiambia kuhubiri, nikamwambia sijui kama nitaweza kusimama muda mrefu, akaniambia wewe simama tu, utaweza. Na kweli Mungu kumbe ameniwezesha, niko vizuri na tutasoma neno la Mungu hapa. Amen. Napenda pia kumshukuru Mungu, nilipata nafasi ya kwenda kusimamia mitihani chuo cha uuguzi Nzega. Kabla ya hapo tarehe 7 mwezi wa 8 nilienda Dar es Salaam kwa ajili ya semina ya elekezi ya hiyo kazi, na baadaye kituo changu cha kazi ilikuwa ni Nzega. Hapo kuna chuo cha uuguzi pale hospitali ya Nzega, nimekaa pale mwezi mzima. Asanteni sana kwa maombi, Mungu awabariki. Nilienda salama na nikarudi salama, japo siku ya kwenda niligongwa kidogo, gari yangu ilikuwa nimeenda na gari nikagongwa kwa nyuma, lakini Mungu ni mwema, sikuumia, ila gari ndio iliumia sana, nikatengenezwa na ikawa salama. Amen. Basi leo tutajifunza neno la Mungu, tutafakari kuhusu maombi ya rehema. Maombi ya rehema. Tutafakari hayo funza sana katika kitabu cha Daniel sura ile ya 9. Tutakuwepo hapo muda mrefu na baadaye tutaangalia matokeo ya kufanya maombi ya rehema. Kuna maombi ya aina nyingi, kuna maombi ya kukemea, kuna maombi ya kuvunja nguvu, kuna maombi sasa ya rehema ambayo ni aina nyingine pia ya maombi kwa ajili ya watu wa Mungu waenda mbinguni. Naomba tuanze kusoma Biblia, naomba Keni sijui yupo unisaidie kusoma sasa. Tuanze kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 25, tusome mstari wa 11 mpaka wa 12. Yeremia sura ya 25 mstari wa 11 mpaka wa 12.
Kitabu cha
Yeremia sura ya 25 mstari wa 11 mpaka mstari wa 12. Ukiwa. Ndio maana nasema kwamba na nchi yote hii itakuwa ukiwa, nao watakuwa watafanyaje? Na kitu cha kushangaza, nayo mataifa haya watamtumikia mfalme wa Babeli miaka 70. Na baada ya hiyo miaka 70 Mungu atakomesha, Mungu atasitisha, Mungu atawatoa katika ule ufalme, katika ule utumwa, katika ule ukiwa. Tukisoma tena katika kitabu cha Yeremia hiyo hiyo sura 29, tuone jinsi ambavyo Mungu anaendelea kusema kwa habari ya wasi wao walipoacha kumwasi Mungu, walipoacha kushika amri zake, walipoacha kusimama katika mpango wake, walipoacha kusimama katika maelekezo yake, Mungu aliendelea kusudia kuweza kuadhibu, lakini kwa sababu yeye ni Mungu wa rehema. Mungu ni Mungu wa rehema. Mungu ni Mungu ambaye akisema atakusamehe, atakuponya, atakufungua, atafanya hivyo wakati ukifika. Ukisoma katika kitabu hicho sasa cha Yeremia sura 29, naomba utusomee mstari wa 10 mpaka wa 11. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona kule nyuma jinsi ambavyo wana wa Israeli walipomkosea Mungu, walipoacha kushika sheria, Mungu akaahidi kuwapeleka katika utumwa muda wa miaka 70. Sasa huku Yeremia anaendelea kutabiri juu yao, juu ya huo uasi wao, juu ya kumwacha Mungu, juu ya kuacha kuyafanya maagizo ya Mungu, juu ya kuacha kufanya na kuzishika amri za Mungu na ahadi zake katika maisha yao. Sasa hapa anasema na mstari wa 10 anasema, maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiziwa miaka 70 nitawajilia ninyi.
Na kulitimiza neno langu jema kwenu na kuwarudisha mahali hapa. Mungu aliahidi kuadhibu, lakini akasema atawarudia tena, atawarehemu tena, atawasamehe tena, atawaponya tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ni Mungu wa rehema. Ukisoma kule nyuma, wakati akitaka kuongea na Musa, kuna siku akamwambia Musa aweze kuweka sanduku la agano na juu yake aweke kiti cha rehema, akae kwenye hicho kiti cha rehema ili aweze kusema na Musa kwa habari ya safari ya wana wa Israeli. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa rehema, alijua kabisa kwamba hawa watu nitaruhusu shida kwao, nitaruhusu wawe watumwa, nitaruhusu maumivu, lakini kuna siku nitawaponya, kuna siku nitawaondoa kwenye shida, kuna siku nitawainua tena, kuna siku nitawabariki tena. Ndio maana hapa anasema kwamba itakapotimia hiyo miaka 70, kama ambavyo nilivyosema, nitawajilia tena na kulitimiza neno langu jema kwenu na kuwarudisha mahali hapa. Anawaambia wana wa Israeli kwamba maana najua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaruhusu wakawe watumwa, yamkini watajifunza, yamkini watatubu, yamkini wataacha yale maovu, yamkini wataacha zile njia mbaya. Wakishaacha, Mungu akasema ninajua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu za mwisho. Akaendelea kuwatia moyo, anawaambia kwamba nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Kwa pamoja na kwamba aliwaacha wakae katika utumwa, lakini akaahidi kwamba nitakapowaokoa, mkiniita nitawasikiliza, mkiniita nitawasaidia, mkiniita nitawafungua. Anasema nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema wakinitafuta kwa moyo wote watamuona, wataona uwepo wake, wataona nguvu zake, wataona miujiza yake ikitokea kwenye hayo maisha yao. Anasema iwapo watamtafuta kwa moyo wote watamuona Mungu. Mstari wa 14 anasema nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilipowafukuza, asema Bwana, nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo niliwafanya mchukuliwe mateka. Mungu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu wa rehema, ni Mungu anayekumbuka rehema. Usikae kwenye shida, usikae kwenye magumu muda mrefu ukisema Mungu amenipiga, ukisema labda nilifanya kosa sana, ndio maana mimi sifunguliwi, ndio maana mimi nakaa kwenye matatizo, ndio maana nimekuwa maskini. Hapana. Mungu amesema mkimtafuta kwa moyo wenu wote ataonekana, atafanya, atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hakuna yaani, unajua kama taifa lilipelekwa kwenye mateka, Mungu alikuwa anatafuta watu sasa watakaoweza kumtafuta yeye. Na ndio maana kwenye Isaya kuna sehemu Biblia inasema kwamba msinyamaze kimya enyi wenye kumkumbusha Bwana, bali tumuite mpaka atakapoweza kufanya imara Yerusalemu. Mungu akitaka kufanya jambo, kutimiza agano lake, anatafuta mtu ambaye atasimama kwenye nafasi, atasimama mahali palipobomoka, atasimama mahali ambapo lazima atuunganishe sisi na Mungu. Lakini tukisoma sasa kwenye kitabu cha Daniel, tunaona Daniel aligundua jambo hili na akasimama mahali palipobomoka kwa ajili ya taifa la Israeli kukaa katika utumwa. Akaamua kusimama mbele za Mungu akikumbuka ya kwamba Mungu aliahidi, alisema kitu. Akakumbuka unabii wa Yeremia ya kwamba tutaenda kwenye utumwa miaka 70, na baada ya miaka hiyo 70 Mungu amesema atatufungua, atatutoa tukimtafuta kwa mioyo yetu yote. Na akatokea mtu mmoja ambaye ni Daniel, akaamua kusimama, akamtafuta Mungu kwa moyo wake wote, na Mungu alionekana.
Na maombi ambayo Daniel alisimama nayo mbele za Mungu yalikuwa ni maombi ya rehema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alijua sababu za wale watu kwenda kwenye utumwa zilikuwa ni kwa sababu ya kumwasi Mungu, zilikuwa ni kwa sababu ya kumwacha Mungu, zilikuwa ni kwa sababu ya kutoshika sheria na amri za Mungu na kuzifanyia kazi. Ukisoma sasa katika kitabu cha Daniel sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka 23, tutasoma mstari michache kwa kurukaruka, lakini ukifika nyumbani unaweza kurudia tena sura hii na maombi haya ya Daniel ambayo aliomba kwamba hawa watu, Mungu amesema kwamba tukimtafuta kwa mioyo yetu yote ataonekana kwetu, atatutendea, atatufungua, atatutoa kwenye utumwa, atatutoa kwenye mateso. Daniel akasimama mahali hapo. Ukisoma katika hicho kitabu sasa, naomba tusome, mtumishi wa Mungu Keni, naomba unisomee. Anza mstari wa pili na kuendelea, tutakuwa tunasoma na kusimama. Karibu. Mstari wa pili anakuambia Daniel kwa kuvisoma vitabu akaona, yani yeye kwa sababu inaonekana Daniel alikuwa ni mtu ambaye anampenda Mungu sana. Na Nebukadreza alipofika katika Yuda alitafuta vijana ambao ni vijana safi, vijana wazuri, vijana ambao wanamcha Mungu. Ukisoma ile sura ya kwanza ya Daniel unaona vijana hao walipewa chakula cha mfalme, lakini wao wakasema hatutakula chakula cha mfalme tuweze kujinajisi, kwa sababu Daniel pamoja na wenzake walikuwa ni watu wanaompenda Mungu, watu ambao walimuishia Mungu, watu ambao walimtafuta Mungu. Kwa hiyo Danieli ni mmoja ya manabii wakubwa katika Biblia. Sasa alipoendelea kukaa katika nchi ya utumwa akitumika, Mungu alimuonyesha maono na akaendelea na katika kusoma vitabu vingi akakutana na maandiko, akakutana na habari ambayo alitabiri Ezekiel. Anasema katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Daniel kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. Ndio hapo nyuma tulikosoma. Kwa hiyo yeye alipoendelea kusoma akakutana na habari hii, akakumbuka kwamba kumbe miaka 70 tayari imekwisha kufika. Mungu akampa neema akahesabu ile miaka kutoka ule mwaka ambao Mungu alitamka na wana walipoenda kwenye utumwa mpaka wakati ule anaposoma vile vitabu. Biblia inasema hakuzembea, hakukaa kimya, kwa sababu alikuwa na mzigo wa kuweza kulikomboa taifa lake. Danieli anasema nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Hayo ni maombi ya rehema. Akamwelekezea Mungu uso wake, akavaa nguo za magunia, yamkini hakula siku kadhaa, ili aweze kutaka kwa Mungu kupitia maombi na dua. Dua ni maombi ambayo ni ya kwenda, ni ya masafa marefu, ya kuomba muda mrefu, usiku na mchana, akimsihi Mungu, akimuomba Mungu, akimtaka Mungu taifa liweze kufunguliwa, taifa liweze kupona, taifa liweze kutoka kwenye ule utumwa ambao na ukiwa ambao wana wa Israeli walikuwa nao. Akasema nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikasema, Ee Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwa wampendao na kuzishika amri zake. Akaendelea kumsihi Mungu ya kwamba, mstari wa 5, tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi. Kumbuka Daniel anafanya maombi haya, hajafanya yeye dhambi, hajafanya yeye uasi. Uasi ule ulifanywa na wazazi wake, uasi ule ulifanywa na mababu, ulifanywa na taifa la Israeli, sio yeye. Yeye alikuwa ni mtu ambaye anamtumikia Mungu, amesimama kwenye nafasi ya Mungu na alimpenda Mungu kwa dhati. Kumbukeni alifika mahali hadi akatupwa kwenye tanuru ya simba, lakini kwenye shimo la simba, lakini hakutetereka, hakumwacha Mungu wake, hakutaka kumwabudu Mungu wa Nebukadreza. Badala yake aliendelea kumwabudu Mungu. Na wakati huo Mfalme Dario ndiye alikuwa anatawala. Kwa hiyo Daniel anaungama ile dhambi kwa niaba ya taifa lake, kwa sababu alisoma vitabu akasema hakika, akajua kabisa kwamba Mungu amesema hakika hawa watu watakaa kwenye utumwa, lakini nitawatoa. Sasa tutatokaje?
Tunatokaje kwenye utumwa? Ni mpaka tumwambie Mungu. Na ndio maana Mungu anasema unikumbushe na tuhojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Unaweza ukasema kwamba sihitaji kuomba sana, sihitaji kumtafuta Mungu sana kwa sababu Mungu anajua. Nataka nikwambie, Mungu anatafuta mtu ambaye anayeweza kusimama mahali palipobomoka kwa ajili ya familia yako. Mungu anatafuta mtu asimame mahali palipobomoka kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya maisha yako wewe. Mungu anataka mtu wa kumwambia kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ukinyamaza kimya hautaweza kupata matokeo, lakini ukimwambia Mungu kitu, Mungu anafanya. Wakati ulipofika, Mungu hakuwatoa wale watu kwenye utumwa, hakuwatoa kwenye shida zao, lakini Mungu akamuinua Daniel. Akamwambia Mungu, tumefanya dhambi, tumefanya maovu, tumekuasi wewe, tumeacha kushika amri zako. Wakati huo uovu ukitendeka, yamkini hata Daniel alikuwa hajazaliwa, kwa sababu alienda kwenye utumwa. Ukisoma historia, alikuwa ni kijana mdogo sana, alikuwa na umri kati ya miaka 15. Kwa hiyo inawezekana alikuwa hata hajazaliwa, lakini kwa sababu alijua wajibu wake, alijua huduma yake, alisimama kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wapi ambao sasa hivi wanasimama kwenye nafasi kwa ajili ya kanisa? Wako wapi watu ambao wanasimama kwenye nafasi kwa ajili ya taifa? Wako wapi ambao wanasimama kwa ajili ya kanisa kwa ujumla? Ajali zinatokea, vitu vingi vikubwa vigumu vinatokea. Nani anasimama? Nani anamwambia Mungu? Nani anamtafuta Mungu kwa ajili ya matukio mazito yanayotokea? Kuna magonjwa mazito ambayo yanaonekana yapo kwenye jamii yetu kwa sasa. Nani anamtafuta Mungu? Au tunatafuta tu mambo mengine, au tunatafuta kufanikiwa, au tunatafuta magari, lakini biashara nazo zimegoma, zinakwama, maisha hayaendi, mambo yamegoma. Nani amesimama kwenye nafasi kutafuta uso wa Mungu? Danieli akatubu, akaungama, akasema tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi. Naam, hata kwa kuyaasi maagizo yako na hukumu zako, wala hatukusikiliza watumishi wako manabii ambao kwa jina lako walisema, na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. E Bwana, anamwambia Mungu. Mungu asifiwe sana. Anasema e Bwana, hivi e Bwana, haki na wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso. Kuna haya ya uso kwa sababu gani? Hawakushika maagizo ya Mungu, hawakushika sheria za Mungu, hawakushika maelekezo ambayo Mungu aliwapa. Kwa hiyo anasema kwetu sisi kuna haya ya uso kama hivi leo kwa watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu na kwa Israeli walio karibu na hao walio mbali, katika nchi zote uliowafukuza kwa sababu ya makosa yao waliokukosa. Viko vitu vingi ambavyo vinatokea kwenye haya maisha, yamkini ni kwa sababu ya makosa yaliyofanyika huko nyuma. Nani amesimama kwenye nafasi? Nani amemtafuta Mungu? Nani ametafuta uso wa Mungu? Matukio yanatukia, sisi Wakristo tumekaa tunatazama, tunaangalia, tumesimama wapi kwenye nafasi zetu kama watu wa Mungu, kama wasafiri? Tukikumbuka kabisa kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu alitupa hii dunia tuweze kuitawala na kuimiliki, si ndio jamani? Yeye amesema nimewapa ile sura ya kwanza tusema kwamba zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkaitawale, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiendacho juu ya nchi. Kanisa ndilo linalopaswa kutawala nchi. Kanisa ndilo tunalopaswa kucontrol, hata kuongoza mawazo ya rais ni kanisa. Lakini nani amesimama kwenye nafasi? Uasi uliofanyika, mambo mengi ya mazindiko na matambiko ambayo yanaendelea kwa sababu ya kupata vyeo na madaraka katika serikali. Nani ameyaona hayo? Nani amesimama kwa Mungu na kuweza kumwomba Mungu rehema kwa ajili ya kuweza kurehemu hata taifa letu la Tanzania? Hebu naomba uendelee kusoma mpaka mstari wa 11. Yesu asifiwe sana. Nimesema leo tunatafakari maombi ya rehema ya Daniel. Alisimama mahali palipobomoka kwa ajili ya taifa la Israeli. Na leo kama kanisa tujiulize, ni mara ngapi tumesimama kwa ajili ya taifa? Ni mara ngapi tumesimama kwa ajili ya dunia nzima kuomboleza na kumsihi Mungu aweze kuturehemu, aweze kutugusa na aweze kutusaidia? Mstari wa 8 anasema, "Ee Bwana Mungu wetu, Ee Bwana, kwetu sisi kuna haya ya uso kwa wafalme wetu." Hapo ni nani anasema? Ni Daniel, sio wafalme.
Wetu na baba zetu, kwa sababu tumekutenda dhambi. Mstari wa 9 anamwambia rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumefanyaje? Tumemwasi. Tumemwasi, lakini tunaelewa kwamba sisi ni wanadamu, sisi ni watu. Tukienda mbele zake kwa rehema, tunajua kwamba kwake Mungu kuna rehema, kwake Mungu kuna msamaha, kwake Mungu kuna kufunguliwa, kwake Mungu kuna uponyaji, kuna kila kitu kizuri cha baraka tunachokihitaji kwenye haya maisha yetu. Mstari wa 10 anasema wala hatukutii sauti ya Bwana Mungu wetu kwa kwenda katika sheria zake alizoziweka mbele yetu kwa kinywa cha watumishi wake manabii. Nao Israeli wote wameihalifu sheria yako kwa kugeuka upande upande, wasisikilize sauti yako. Basi kwa hiyo laana imemwaga juu yetu na uwapo ule ulioandikwa katika sheria ya Musa mtumishi wa Mungu, kwa sababu tumetenda dhambi. Kwa hiyo aliendelea kukiri uovu, aliendelea kukiri uasi ambao watu wa Mungu walikuwa wamefanya nyakati zile, na akimsihi Mungu kwamba aweze kuwarejesha tena, aweze kuwarudishia nguvu tena, aweze kuwaweka tena kuweza kuwa imara na kurudi kwenye mstari ulionyoka. Naomba tuendelee, tusome kuanzia mstari wa 15 na kuendelea. Yesu asifiwe sana. Ni maombi ya Daniel ambayo anaendelea kuutafuta uso wa Mungu. Mstari wa 15 anasema, na sasa e Bwana Mungu wetu, uliyewatoa watu wako katika nchi ya Misri kwa mkono hodari, ukajipatia sifa, kama ilivyo leo, tumefanya dhambi, tumefanya maovu. Yaani anamwambia, anamkumbusha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia Mungu, kumbuka kwa mkono wako ulio hodari, kwa mkono wako ulio na nguvu, kwa uweza wako uliwatoa hawa watu wewe mwenyewe kabisa kutoka kule Misri ukawatoa. Kwa hiyo hata kama tumekutenda dhambi, bado ni wewe ambaye uliwatoa hawa watu katika hizo shida. E Bwana, mstari wa 16, sawasawa na haki yako yote na kusihi. Anamsihi Mungu baada ya kueleza makosa, baada ya kueleza madhaifu, baada ya kueleza mapungufu yaliyowapelekea kubaki katika utumwa, sasa anamwambia Mungu, nakusihi e Bwana, sawasawa na haki yako yote nakusihi, hasira yako na ghadhabu yako zigeuzwe na kuacha mji wa Yerusalemu, mlima wako mtakatifu. Maana kwa sababu ya dhambi zetu na maovu ya babu zetu, Yerusalemu na watu wako wamepata kulaumiwa na watu wote wanaotuzunguka. Basi sasa, ee Mungu wetu, yasikilize maombi ya mtumishi wako, sikiliza dua zangu, ukaangazishe uso wako juu ya patakatifu pako palipo ukiwa kwa ajili ya Bwana. E Bwana Mungu wangu, anamsihi Mungu maombi ya rehema. Anamwambia, e Bwana Mungu wangu, tega sikio lako usikie, fumbua macho yako utazame ukiwa wetu na mji ule ulioitwa kwa jina lako. Maana mstari wa 18 sasa anasema, maana hatukutolei maombi yetu kwa sababu ya haki yetu, lakini kwa sababu ya rehema zako kuwa nyingi. Bwana asifiwe. Anasema hatukutolei maombi haya eti kwa sababu sisi tulikutumikia. Unajua kuna mahali unafika haumkumbushi tena Mungu vile vitu ulivyovifanya. Kwamba Mungu mimi nimekutumikia, Mungu mimi nimetoa sadaka nyingi, Mungu mimi ni mtumishi wako, nimetoa muda wangu, nimefunga kwa ajili yako. Kuna wakati maombi unamuomba Mungu mambo hayaendi, hata ukimkumbusha yale uliyoyafanya, hata Mungu kama vile amenyamaza kimya. Sasa Danieli hapa anamwambia Mungu, sio kwa sababu sisi ni watakatifu sana, sio kwa sababu sisi tuna bidii ya kukutumikia, hapana. Sio kwa sababu sisi tunaimba sana vizuri, hapana. Sio kwa sababu sisi tunakesha kanisani usiku na mchana, hapana. Anasema mstari wa 18 pale pia anasema, maana hatukutolei maombi haya kwa sababu ya haki yetu, lakini ni kwa sababu ya rehema zako kuwa nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Mmenielewa hapo? Kwamba hakumuomba Mungu eti kwa sababu yeye ni mtakatifu. Danieli alimpenda Mungu. Ukiona yale mambo aliyopitia inaonyesha ni mtu ambaye alikuwa yuko tayari kufa, lakini hakuwa tayari kumwasi Mungu wake. Anapoungama dhambi zile, anamwambia Mungu, sio kwa sababu tulitenda haki, sio kwa sababu tumeombea wagonjwa wengi wakafunguliwa, sio Mungu katika hili. Lakini anamwambia Mungu, tunakutolea maombi haya kwa sababu wewe ni Mungu wa rehema. Kwa sababu wewe ni Mungu unayeweza kusamehe. Kwa sababu wewe ni Mungu unayeweza kututoa katika ukiwa huo na tukasimama katika mpango wako. Mungu asifiwe sana. Hebu turuke sasa tusome mstari wa 21. Amen kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hapa Danieli anamsihi Mungu. Haya maombi nayapenda. Anasema mstari wa 19, E Bwana usikie. Hapo ameshaeleza makosa yote na mambo yote, madhaifu yote. Sasa anamwambia Mungu, E Bwana usikie. E Bwana usamehe. E Bwana usikilize. E Bwana ukatende tena usikawie. Kwa ajili yako nani? Wewe mwenyewe. E Mungu wangu, kwa sababu ya mji wako na watu wako wanaitwa kwa jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Danieli anasema, E Bwana ukasikie, ukatende kwa sababu yako wewe mwenyewe, kwamba wewe ndiye uliyewatoa hawa watu na wewe ndiye ambaye tunayekuabudu na wewe ambaye tunayekutukuza. Kwa hiyo fanya kwa ajili yako wewe mwenyewe, lakini pia kwa ajili ya watu wako, kwa sababu ya mji wako na watu wako wanaoitwa kwa jina la nani? Kwa jina lako. Wale watu walijulikana kwamba ni watu wa Mungu. Kwa Danieli anamkumbusha Mungu, anamwambia hawa watu wanaitwa kwa jina lako, kwa hiyo ninaomba uweze kusikia. Mstari wa 23 anasema, mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Yamkini Danieli hata hakujua, lakini anapewa habari. Haya yalikuwa ni maombi ya rehema. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba wewe ni mtu ambaye unapendwa sana Daniel. Maombi yako yameshasikiwa na tayari Mungu ameshajibu na tayari Mungu ameshaweza kufanya yale ambayo uliyoyaomba. Hebu tumalizie sasa pointi chache hapa, matokeo ya maombi ya rehema, maana muda umeenda sana. Jambo la kwanza, maombi ya rehema yanatusogeza karibu na Mungu. Matokeo ya maombi ya rehema. Unapoomba maombi ya rehema kwa ajili ya taifa, kwa mfano Mungu akakupa mzigo kuomba kwa ajili ya ajali zinazotokea. Kila siku ukiangalia taarifa ya habari, kuna ajali mbaya sana zinatokea za ajabu. Hata wiki hii kulikuwepo na ajali ya mkurugenzi wa Igunga akiwa anatoka Mbeya, katikati ya magari makubwa, lile gari moja kubwa likakata breki, likaenda likagonga kwa nyuma, akaenda kagonga kwenye lori lingine, kwa hiyo katikati wakasagwa wote na dereva wake. Hivi vitu sio vitu vya kawaida wapendwa. Kama kanisa, macho yetu yafunguke, macho yetu yafunguliwe ili tuweze kumsihi Mungu. Mungu mwenye nguvu aturehemu, arehemu taifa. Inawezekana wewe hujafanya dhambi yoyote, na Danieli hakuwa amefanya dhambi, lakini alisimama kwenye nafasi kwa sababu taifa lilikuwa kwenye utumwa. Na sasa nchi yetu pia ipo katika hali ya maumivu makali kwa sababu ya ajali na magonjwa na vitu mbalimbali ambavyo vinatokea visivyo vya kawaida. Nani amesimama kwenye nafasi? Kwa hiyo unapoomba maombi ya rehema, maana yake yanakusogeza karibu na Mungu. Na ukiwa karibu na Mungu unapata uhuru wa kufunua madhaifu yako, ya kufunua shida zako, ya kufunua mambo yako ambayo huwezi kumweleza mtu yeyote, huwezi kumweleza binadamu yeyote, lakini unakuwa huru kumwambia Mungu wako. Kwa sababu gani? Mungu ni Mungu wa rehema. Pia inakusaidia akujaza nguvu zenye uwezesho wa msaada. Mungu asifiwe. Kama unaomba maombi ya rehema, yamkini labda unapita kwenye jambo gumu, unapoomba maombi ya rehema unapata nguvu za uwezesho. Unawezeshwa, unasaidiwa, unatiwa moyo. Unashangaa uko kwenye jaribu zito, lakini uso wako unang'aa, unatabasamu usoni, una furaha. Kwa sababu gani? Unaomba rehema. Maana yake ni kwamba upo karibu na Mungu wako. Na ukiwa karibu na Mungu, Mungu atakusemesha kila dakika. Mungu hata nyamaza. Mungu hata kunyamazia kimya. Hata kama hata kusemesha wewe, anaweza kutuma watu akakusemesha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia pointi ya pili, maombi ya rehema yanatufungua macho yetu ya rohoni na kututia ufahamu na akili. Danieli anaambiwa sikiliza, kwa sababu tumesoma hapo kwamba Njia na mbinu za kutatua tatizo lililopo. Mungu anakupa njia iliyo sahihi. Wakati mwingine unaweza kukutana na jaribu ukatafuta kwenda kwa waganga wa kienyeji, hiyo sio njia sahihi. Ukatafuta msaada kwa wanadamu, hiyo sio njia sahihi. Njia sahihi ni ile inayotoka kwa Mungu. Kama Mungu ataamua kukuletea watu, basi wale watu ni Mungu amewaleta. Mungu asifiwe. Kwa hiyo unapodumu kwenye maombi haya kwa muda mrefu, unapata mafunuo, unapata maono, unapata ndoto ambazo yamkini zinakuonyesha. Unajua ndoto ni mlango ambao unakuunganisha wewe na Mungu. Ni ulimwengu wako wa roho ambao huujui. Kwa hiyo unauonea katika ndoto. Kwa hiyo Mungu atakupa ndoto nzuri kupitia maombi ya rehema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia maombi ya rehema yanaachilia msamaha wa dhambi. Maombi ya rehema, ndugu zangu, yanaachilia msamaha wa dhambi. Kama kuna dhambi iliyofanywa na taifa, kama kuna dhambi iliyofanywa na viongozi wa serikali, kama kuna dhambi imefanywa na viongozi wa kanisa, Mungu anasamehe dhambi hizo. Mungu anasamehe uovu huo. Mungu anasikia kama manukato. Unapoomba maombi hayo, Mungu anaachilia rehema, anaachilia msamaha, anaachilia uponyaji, anaachilia uzima na afya njema kwa ajili ya watu wake. Lakini pia maombi ya rehema ni kiungo cha hekima ya Mungu ndani ya mtu. Ni kiungo cha hekima ya Mungu ndani ya mtu. Unapoomba maombi ya rehema unapata neema ya kuwa na hekima, ya kuwa na busara. Popote unapokuwa, watu wanakuhitaji, watu wanatamani mawazo yako, kwa sababu wewe umekuwa karibu na Mungu. Kwa maana. Lakini pia maombi ya rehema yanafunua mambo ya siri. Maombi ya rehema yanafunua mambo ya siri. Kuna mambo mengi sana hatuyajui kwenye hii dunia, ndugu zangu. Unalala usiku unaota umelala na nyoka. Nyoka amekutembelea kitandani. Unaamka asubuhi kweli hakuna nyoka. Au unalala unaota sijui umenyolewa nywele za kichwani. Unaota unalala sijui unaota nyoka amekung'ata. Unaota sijui nimegongwa na gari. Unapofanya maombi ya rehema kwa Mungu, utajua maana yake ni nini. Ndoto hii ni alafu niwaambie kitu chochote ambacho kinachotaka kutokea kwako lazima Mungu atasema na wewe. Yamkini kwa ndoto au kwa maono au kwa mafunuo, atasema na wewe. Kwa kama wewe ni mtu ambaye umejizoesha kuomba maombi ya rehema ya kuungama vitu ambavyo vilifanyika huko nyuma na kuachilia damu ya Yesu ikusafishe, maana yake siri nyingi utazijua, utajua mambo mengi. Kabla mimi sijapata majaribu yaliyonikuta hapo katikati ya 2019 mpaka leo, kuna watu kama wawili waliota. Akaniambia nimeota unaumwa sana. Mtu wa kwanza alinipigia simu, alikuwa yuko mbali, akanipigia simu. Upo mtumishi? Unaendeleaje? Niko vizuri. Nimeota unaumwa sana. Ukoje? Lakini nikamwambia niko vizuri, naendelea vizuri. Sikuelewa. Nikakaa 2019. Akaja tena mtu mwingine mwezi wa pili, nilikuwa nasema nikiwa kwenye kazi za kusahisha mitihani nafikiri. Niko Dodoma. Akanipigia simu akasema samahani, kuna ndoto nimeota kama mara tatu. Akaniambia nimeota unaumwa sana. Kuna watu wamekushikilia huku na huku. Kuna watu wamekushikilia huku na huku, wanakutoa kanisani, wamekuombea, lakini unaumwa huwezi hata kutembea. Uko hoi kabisa. Mungu atusaidie sana. Unajua Mungu anajua mbinu za adui kwenye maisha yetu. Kwa hiyo adui anavyopanga mipango na mikakati ya kutuangamiza, Mungu huwaga anatutaarifu. Lakini sisi huwaga tunanyamaza. Anatutaarifu kupitia ndoto, anatutaarifu kupitia neno lake, anatutaarifu, anakusemesha kabisa. Saa nyingine huwaga Mungu anasema sauti yake. Yaani Mungu, unajua Mungu hana upendeleo. Hamsemeshaji tu mchungaji peke yake, anatusemeshaga sisi wote. Hata kama wewe hautumiki chochote, lakini madamu umeokoka, Mungu huwaga anakusemesha, ila huwaga hausikii. Mungu atusaidie. Nikaendelea 2017 mimi mwenyewe nikaota ndoto. Nikaona kuna nyoka anakuja kwa kasi. Anakuja kuning'ata kwenye mguu wangu wa kushoto. Ilikuwa ni Januari si 2016. Niliomba lakini sikuomba kwa kumaanisha kivile. Matokeo yake nikaanza kuona mguu wangu umepata shida. Na Mungu alipokuwa akinifungua alitumia pia watumishi wa Mungu, Mungu akaonyesha yule nyoka, Mungu akaonyesha kuna nyoka mkubwa anatoka kwenye mguu wangu. Na wakanidhihirisha kwamba umeshafunguliwa, umeshapona.
Japokuwa bado nilikuwa ninaumwa, nikaendelea kuliamini lile neno, nikaamini kwamba Mungu amefanyaje? Amefungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiomba maombi ya rehema utajua siri nyingi, utajua mambo mengi, utaona vitu vingi kwenye ulimwengu wako wa roho. Kwa hiyo maombi ya rehema yanahitajika sana. Kwa hiyo kupitia maombi haya unaweza pia kujua chanzo cha changamoto ulionayo. Unapita kwenye changamoto ambayo wewe hauelewi. Labda unafanya biashara leo, kesho biashara imekufa. Ukianzisha hiki kimekufa. Unaanza kusema mimi na gundu, mimi na mikosi, mimi jamani nini hamna. Mimi ni fundi cherehani, sipati wateja. Mimi nauza sokoni lakini watu yani hawaji kununua kwangu. Mimi sijui nafanyaje. Ndugu zangu, mtafute Mungu. Kuna nini hapo? Muulize Mungu. Mwambie Mungu, una siri gani hapo Mungu? Mungu anaweza kukuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chanzo cha changamoto zetu tunaweza tukazijua kupitia maombi ya rehema. Mungu anakufungua ufahamu, Mungu anakutia akili, Mungu anakutia uelewa, unajikuta unaelewa ni kwa nini uko hapo ulipo. Mungu anaweza kukuonyesha mambo mengi makubwa kupitia maombi ya rehema unayomuomba Mungu. Ya pointi ya mwisho kabisa, maombi ya rehema yanaweza kuachiliwa kwa ajili ya ardhi yako au nchi yako na nchi ikafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nchi inaweza kufunguliwa kama sisi kama kanisa tukaomba maombi ya rehema, nchi ikafunguliwa. Nchi maana yake ni ardhi. Ndugu zangu, hata ardhi inaweza ikawa imefungwa. Unalima hakuna kinachotokea, unafanya bidii, unafanya kila kitu, lakini hakuna chochote kinachofanyaje, kinachotokea. Mwisho wa siku umeshatumia hela nyingi, hauna mavuno. Ni lazima pia kuombea hata ardhi, kwa sababu na zenyewe zinafunguliwa. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Nyakati, Mungu anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuacha njia zao mbaya, nitafanyaje? Nitasikia kutoka mbinguni na nitafanyaje? Nitaiponya nchi yao. Kuponya nchi maana yake ni kuponya ardhi. Kwa maombi ya rehema yakiachiliwa, yanaachilia rehema kwa ardhi ikafunguliwa na ikatoa au ikachipusha mazao yake vizuri. Naomba tumalizie kusoma katika kitabu cha Ezekiel, na baada ya maandiko haya tutasimama kumshukuru Mungu. Ezekiel sura ya 22. Fungua Ezekiel sura ya 22 mstari wa 23. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 30 Mungu anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakaye litengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Mungu anatafuta mtu atakayesimama katika boma kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya mtu, familia, kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya watoto. Mungu hajaona mtu aliyesimama kwenye nafasi yake. Yamkini tumejisahau. Tumesahau kabisa kwamba sisi ni wasafiri ambao tunaenda mbinguni. Napenda niwakumbushe mchana wa leo ya kwamba Mungu anatafuta mtu atakayesimama kwenye nafasi yake kwa ajili ya watoto. Watoto wamekuwa na tabia mbaya, tumebaki kulalamika. Lini tumeomba rehema kwa Mungu? Vijana wanaanguka katika uasherati, lakini tumebaki kusema na kucheka. Nani amesimama kwenye hiyo nafasi? Wazee na watu wengi wanaanguka katika uasi, au nchi yenyewe ipo haieleweki, inawayawaya kama machela. Nani amesimama kwenye nafasi katika mahali palipobomoka? Mstari wa 30 Mungu anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakaye litengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka. Mungu anatafuta mtu ambaye atakayetengeneza boma, atakayesimama mbele za Mungu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, ili asije akatuharibu. Mungu anatafuta mtu kama huyo. Yamkini Mungu amekwisha kusema na wewe, lakini bado haujachukua hatua ya kufanya. Mungu anakutaka ufanye kwa ajili ya taifa lake, kwenye kusimama kwenye maombi ya rehema, ili Mungu aweze kuirehemu nchi yetu kwa ajili ya vilio vingi ambavyo viko mbele za uso wake. Mungu awabariki. Naomba tusimifu, anaweza tumshukuru kwa ajili ya wema wake na fadhili zake.
Lakini nisisitize kwamba watu wa Mungu, unapoombea jambo kwa muda mrefu, hebu badilisha maombi, tulia, omba Mungu maombi ya dua, omba Mungu maombi ya kuomboleza, omba Mungu maombi ya rehema kama maombi ya Yeremia. Kupitia maombi hayo utatiwa akili na ufahamu, utaelewa, utagundua siri ya kila ambacho kimekufunga, kimefunga maisha yako, hakikufikishi kwenye nafasi ambayo upo nao. Wako watu wengi ambao wako lakini hawajafika kwenye viwango vya Mungu. Kwa hiyo unapoomba maombi haya, Mungu atakurudisha kwenye viwango vyake. Naomba baada ya wimbo huu wa kuabudu, Mchungaji Ndaki atafika mahali hapa, ataweza kumshukuru Mungu pamoja na kanisa na kila mmoja wetu. Basi jiachilie mikononi mwa Mungu, ukimwomba Mungu akutie nguvu, akuwezeshe kwenye lile gumu unalopitia, uombe maombi ya rehema, Mungu akupe ufahamu na akili mchana wa leo. Karibu watumishi wa Agano.
Mwokozi, tumekuja, tumekuja ulipo, ututakase mioyo yetu kwa damu yako. Mwokozi, nimekuja, nimekuja ulipo, unitakase moyo wangu kwa damu ya Mwokozi. Nimekuja ulipo, unitakase damu yako Mwokozi, tumekuja, tumekuja ulipo, ututakase kwa damu. Mwokozi, tumekuja, tumekuja ulipo, ututakase kwa damu yako. Mwokozi, tumekuja, tumekuja ulipo, ututakase kwa damu. Tukubali, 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 tukubali Bwana, Bwana tukubali, tunarudi mbele zako, tukubali, tukubali, tukubali maombi yetu, tukubali maombi yetu, tukubali, tukubali Bwana, tutakase, tunaomba rehema Yesu, tunaomba rehema zako, tutakase, tumetambua tumekosa, tunarudi mbele zako, tutakase Bwana.
Haleluya, haleluya. Tunapoenda kuomba rehema mbele za Mungu wetu, hatutaomba tumesimama wima. Tafuta nafasi nzuri, piga magoti, halafu tutaenda kuomba rehema Mbele ya Mungu wetu. Jambo la kwanza, omba rehema kwa ajili ya kanisa. Mungu anaangalia kanisa, hawezi kufanya kitu chochote, lazima asikie kanisa. Ukiona kitu kinafanyika kibaya au kizuri, ni kwa sababu ya kanisa. Kama ni kibaya, kanisa linashangaa shangaa,